Kuna jambo moja linatesa sana wanafunzi, ni jambo la kufeli mtihani. Kufeli mtihani huleta aibu, kufeli mtihani huleta kukata tamaa, na wakati mwingine unaanza kujisikia kama mimi sistahili, mimi sifai, mimi sina thamani, ndugu zangu watanionaje, wazazi wangu watasemaje, rafiki zangu watasemaje? Kufeli mtihani kunakuletea mawazo ambayo hata hayapo. Nataka nikupe ushauri wewe ambaye umepita katika hali ya kufeli mtihani. Kufeli mtihani sio kufeli maisha. Watu wengi waliofanikiwa unaowaona leo duniani kote, kwenye eneo fulani la maisha wamewahi kufeli. Kuna watu waliwahi kufeli kwenye maisha ya kibiashara, wengine wakafeli kwenye maisha ya elimu, wengine wakafeli kwenye maisha ya ndoa, wengine wakafeli kwenye mahusiano na vitu vingi walivyojaribu kuvifanya kwa bidii wakafeli siku moja. Lakini leo hii ni watu waliofanikiwa sana. Nataka nikwambie, kuna kuinuka tena baada ya kufeli, kuna kufanikiwa tena baada ya kufeli, kuna kusonga mbele tena baada ya kufeli, kuna kuwa mtu mkubwa na aliyefanikiwa sana baada ya kufeli. Jipe moyo unapofeli katika jambo lolote. Jipe moyo unapofeli katika mtihani. Mtihani unaweza kusoma miaka 5, miaka 6 na siku moja ukafeli huo mtihani. Haina maana vitu vyote ulivyosoma havipo kwenye ufahamu wako. Kuna vitu unavyo bado, hata kama umefeli ile pepa ya wiki moja, wiki mbili, lakini bado una material nyingi ambayo umejifunza na unayo bado. Ile itakusaidia kupata upenyo juu ya maisha yako yaliyobaki. Usijiue, usinywe sumu, usikate tamaa ukaona kabisa kila kitu kimeharibika. Na mtu yoyote hata kama atakucheka na kukudhihaki, jipe moyo kwamba bado ukurasa wa pili haujafunguliwa. Na wewe ninajua kwa neema ya Mungu na kwa rehema zake ataushangaza dunia na atakufanya uwe kichwa na wala sio mkia, kama ambavyo neno la Mungu linasema. Na Mungu ayabariki sana maisha yako, unakwenda kufanikiwa sana hata kama ulifeli, katika jina la Yesu.